Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Moja kati ya video ambayo imeenda viral sana bwana ni video ambayo Mama Dangote ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram aliyopokea zawadi kutoka kwa Tanasha Donna ambaye ni mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Kama unavyojua, hivi karibuni kulikuwa na ukimya mwingi sana kuhusiana na mahusiano yao, lakini pia Tanasha Donna alikuwa ni mtu ambaye hajitokezi sana kwenye mitandao ya kijamii kama tunavyojua wazazi wenzake Diamond Platnumz kama vile Zari the Boss, lakini pia Hamisa Mobetto. Lakini pia tangia Diamond Platnumz waachane na Tanasha Donna hatujai kuona mahusiano ya Tanasha Donna na mtu mwingine tofauti na wazazi wenzake wengine kama vile Hamisa Mobetto. Tumeona hivi karibuni alikuwa na mtu wake, lakini pia upande mwingine Zari the Boss ana mtu wake. Sasa bwana, kwa Tanasha Donna hatujai kuona kitu kama hicho kimeweza ku happen, kitu ambacho watu wameenda mbali zaidi baada ya kuwa Mama Dangote ameweza kupokea zawadi kutoka kwa Tanasha Donna kutoka kule Kenya bwana. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, comment zimekuwa ni nyingi sana kupitia ukurasa wao wa mitandao ya kijamii bana, nikaona sio mbaya sana kukuletea ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Mama Dangote kuweza kupost hii video ambayo ikimuonyesha akipokea zawadi, madolari, maua kama yote, lakini pia perfume, vitu kama hivyo alivyopokea kutoka kule kwa Tanasha Donna. Kama unavyojua kile fikapo Julai mwezi 7 bwana, Mama Dangote anakuwa anasherehekea happy birthday yake. Sasa bwana, tuliona alipokea zawadi kutoka kwa wazazi wenzake Diamond Platnumz mbalimbali, lakini pia hatukuwahi kuona kama aliweza kupokea zawadi ya Tanasha Donna. Sasa mambo alienda kimya kimya, kitu ambacho kimekuja kushtua watu wengi sana ni kuona Tanasha Donna leo bwana amejirudi kuleta zawadi happy birthday kwa Mama Dangote. Mama Dangote baada ya kuwa amepost hii video bwana, alisindikizwa na caption ambayo inasomeka hivi. Alianza kwa kuguna du, natoka zangu site na kutana na surprise ya zawadi yangu ya happy birthday kutoka kwa Mama Tom kaka Tanasha Donna, yaani sina cha kusema ila nasema tu hamdulillahi. Akaweka pale emoji za kushukuru za mikono, alafu akaweka pale alama ya kopa I love you, alafu akaweka pale emoji fulani hivi ya I love you, kitu ambacho kimekuja kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Walimwengu wakaenda mbali zaidi wakasema ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Tanasha Donna ameweza kujirudi, au mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna amerudi, kwa sababu tunajua wale ni wazazi, ni watu ambao wameshapata mtoto, kitu ambacho watu wanazidi comment vitu kama hivyo. Lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi, walimwengu wakasema kuwa inawezekana mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu yamevunjika, au ni kitu gani, au wazazi hawahitaji Zuchu aweze kuwa na Diamond Platnumz. Hizo ni baadhi ya watu walimwengu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kina happen mpaka sasa hivi kwenye hiyo familia ya WCB huko bwana. Lakini pia kuna vitu vingine kama comments za mashabiki, lakini pia ukiangalia watu ambao wamekuja comment kwenye hii video ya ambayo Mama Diamond Platnumz alipost kwenye ukurasa wake ni watu wakubwa wakubwa tu, lakini pia ukiangalia kwenye comment inaonekana kama vile watu wanamponda Tanasha Donna kuwa bado haja move on kwa Diamond Platnumz, lakini pia wengine wanamponda Mama Dangote kuwa anampondea Zuchu kwa Diamond Platnumz. Hizo ni baadhi ya comment ambazo mashabiki wanaendelea kudrop kwenye ukurasa wake wa Mama Dangote bana, baada ya kumpokea mazawadi mengi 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 kutoka kule kwa Tanasha Donna. Nikaona sio mbaya sana niweze kupitia kwenye comment nijue walimwengu wanasemaje baada ya kuwa tu Mama Diamond Platnumz amepata zawadi kutoka kwa mama mkwe wake. Yani vitu vimekuwa ni vingi sana. Sasa bana, nikapitia kwenye comment. Mtu kwanza kabisa kuja comment kwenye ukurasa wake wa Mama Dangote ni alikuwa ni Tanasha Donna, baada ya kuwa Mama Dangote ameweza kucomment kupost hii video, alikuja kuandika happy Valentine mama, kaka pale emoji za kopa, maua, vitu kama hivyo zikatambaa pale kwenye maandishi yake. Alafu mwingine akawa ni Esma Platnumz ambaye alikuja kuandika Mama Tom kaka katisha kinoma noma. Kwani kaka katisha kwa lipi tena jamani? Au Zuchu ameshapewa talaka? Watu wanajiuliza vitu kama hivyo. Lakini pia huyu anakwambia anaitwa Lomi Johnson anakwambia niwekee dolari kamia kamoja tu kipenzi changu, akaweka pale emoji za kucheka. Huyu anaitwa Juma Lokole akakomenti mama kesho nakuja huko. Anaenda kufanya nini tena huyu jamani? Huyu anaitwa Dela anakwambia dolari zilizoadimika sasa hadi nataka kuingia kwenye simu. Happy birthday mama yetu. Yani huyu anamaanisha kuwa Dolari zimeadimika sana, natamani hata aweze kuingia kwenye simu akachukua hizo dolari ambazo Mama Dangote ameweza kuzipokea ameweza kuzipata kutoka kwa Tanasha Donna. Huyu anakuambia happy birthday mama, anaitwa Mchaga OG. Lakini kuna huyu hapa anakuambia, anaitwa Lasha, anakuambia Tanasha Diamond amuoe tu, Mzanzibari aacho tucheke. Huyu anamaanisha nini? Kuwa Diamond amwache tu Mzanzibari watu wamcheke, au ni kitu gani ambacho kinamaanisha? Anaitwa Lashi bwana, anakuambia hivyo. Lakini kuna huyu hapa anaitwa It, anakuambia ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu anatakiwa awe mke wa Diamond Platnumz. Lakini kuna huyu hapa anakuambia Zuchu kaanza kufanyiwa vituko. Aha. Hizo ni baadhi ya comment. Huyu anakuambia kuwa Zuchu ameanza kufanyiwa vituko kule kwa mama Diamond Platnumz. Lakini kuna huyu anakuambia waache washangae tu, waache washangae tu, mali inarudi kwa mwali wake. Kuna huyu anakuambia Wakenya hapo tunasema hii imeenda ama mambo ni matatu. Hizo ni baadhi ya comment. Watu wanakuambia Wakenya sasa hivi wanafurahia kuona mambo yananyoka kwao kwao baada ya kuwa Tanasha Donna amerudisha kambi kwa Diamond Platnumz. Hizo ni baadhi ya comment ambazo nimeona nipitie uweze kufahamu ni kitu gani ambacho walimwengu wanazungumza baada ya kuwa Tanasha Donna inaonekana kama anakaribia kurudisha kambi vile kwa Diamond Platnumz. Lakini pia nikaona kabla sijaondoka bana, tupitie baadhi ya vitu ambavyo vimehappen kwenye hii video. Kama unaona hapo kuna perfume, lakini pia kuna madolari, mapesa, lakini pia kuna mateniteni bana, hajaacha kumwekea maelfu kumi kumi ya Tanzania, lakini pia kuna maua kama yote. Lakini pia hii ni zawadi bana, imetoka kule Kenya baada ya kuwa imetoka huko akaipokea. Sasa bana, kuna baadhi ya comment hapa ya shabiki ambayo imenishtua kidogo. Huyu anasema kuwa inawezekana hizi zawadi zote zimetoka kwa Diamond Platnumz kumpelekea mama yake, lakini watu wameweka kwenye mfumo kuwa Tanasha Donna ndo kaitoa huko. Tanasha Donna hana vitu kama hivi na tujai kumuona amefanya kitu kama hichi. Hii zawadi imetoka kwa Diamond ili kuweza kumuumiza tu Zuchu. Ina ukweli wote hii comment ya huyu shabiki kuwa hii zawadi itakuwa imeweza kutoka kwa kwa Diamond mwenyewe kwenda kwa mama yake ili uweze tu kumuumiza Zuchu, kuwa inawezekanaje mama Diamond anapokea zawadi kutoka kwa Tanasha Donna wakati walishaachana kitambo huyu. Na watu ambao walikuwa wanasema kuwa hivi kabisa ni kuhusiana na mama Diamond Platnumz pia na Tanasha Donna, ni watu ambao hivi karibuni kwa nasikia skendo kuwa ni watu ambao zilikuwa hivi kweli kweli, lakini pia Diamond Platnumz sema tu alimpenda Tanasha Donna akaamua kuwa naye, vitu kama hivyo. Lakini inaonekana leo bwana Tanasha Donna anahitaji kurudisha kambi kwa Diamond Platnumz, ametuma zawadi kama zote. Lakini pia kitu ambacho kimekuja kushtua wengi sana ni kuonekana kuwa kama hati imetumwa na Tanasha Donna, inakuwaje mama Diamond Platnumz anaipokea hiyo zawadi wakati anajua mtoto wake yuko kwenye mahusiano na Zuchu, kitu ambacho kinaonekana kama vile ni kuna kitu fulani kinatengenezwa kuweza kumuumiza Zuchu. Lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kuwa Zuchu hakubaliki kwenye familia ya Diamond Platnumz. Je, wewe unaonaje hili? Imeonekana baadhi ya maclip mbalimbali, ujumbe mbalimbali, lakini pia watu ambao ni wakaribu wa Diamond Platnumz inaonekana wamekuja comment baada ya kuwa mama Diamond Platnumz amepost hii video. Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo vinaonesha kuwa Diamond Platnumz na Zuchu sasa hivi hawapo karibu kama tulivyokuwa tunajua. Lakini pia kuna moja kati ya skendo ambayo iliweza kuvuka hiti, iliweza kuvuma kuwa Zuchu alishawahi kwenda kwenye lebo ya Diamond Platnumz akaenda kuvunja vunja vitu, akavunja vitu kinoma noma. Sasa hicho kitu ambacho kimesababisha mpaka Zuchu kuweza kutopendwa kwenye familia ya WCB, anazungumzia familia ya Diamond Platnumz, au ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha mpaka inaonekana kuwa Zuchu anahitaji ku move on kwa Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna anahitaji kurudi kwa Diamond Platnumz. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wanajiuliza, lakini pia maswali yamekuwa ni mengi sana. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye kati ya Diamond Platnumz na Tanasha? Lakini pia hawa kama unavyojua bana, ni mtu na mzazi mwenzake. Tukizungumzia mtu na mzazi mwenzake, ni mtu ambaye mpaka sasa hivi wanajuana ndani nje. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini pia inaonekana mama Diamond Platnumz ameelezea kila kitu kiweze kuwa sawa kabisa kati ya Tanasha pia na Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua Zuchu hajawahi kupata mtoto yoyote na Diamond Platnumz, lakini Tanasha yeye ana bahati hiyo, ana mtoto na Diamond Platnumz. Lakini pia Hamisa Mobetto ana mtoto wa Diamond Platnumz, lakini pia Zari the Boss ana mtoto wa Diamond Platnumz. Kitu ambacho kinakuja kuwatenganisha hawa watu wawili kuhusiana na hivyo vitu ni kuwa Tanasha Donna alikuwa tangia achana na Diamond Platnumz hajawahi kuweka publish mahusiano yake na mtu yoyote, lakini pia tumeona kwa Zari yeye tangia achie hadi Tu ameachana na Diamond Platnumz, tuliona aliposti mahusiano yake, akaachana, akaposti na mwingine, wameachana, sasa hivi yuko na kijana huku anakula bata. Lakini pia Hamisa Mobetto yeye alikaa muda mrefu sana hajaposti mahusiano yake, watu wakasema kuwa inawezekana akaja kurudi kwa Diamond Platnumz, lakini siku zikaenda, Hamisa Mobetto akakosa uvumilivu, ikaonekana naye akatafuta mtu wake, na sasa hivi anakula bata huko, tunaona mandege wanapanda ma private jet, vitu kama hivyo, kitu ambacho watu wanajiuliza Tanasha Donna anaweza kuwa ni mke bora sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tangia achana na Diamond Platnumz hajawahi kuposti, hajawahi kuonyesha mahusiano yake na mtu yoyote. Kwa hiyo anastahili kuwa mke bora kwa Diamond Platnumz. Simba wengine wanapenda kumuita, sitaki kumalizia, lakini mmoja kati ya watu ambao wamesababisha muziki wetu mpaka sasa hivi tunazungumza na wewe mwana Bina Update umeenda viral sana duniani. Sasa bwana, fanya kitu kimoja, wewe comment, unaonaje hili jambo ambalo Mama Dangote amekuja kuliweka hapa? Ni sawa kwa mahusiano ya mtoto wake anamzungumzia Diamond Platnumz, kwa sababu kama akirudi kwa Tanasha, vipi kwa Zuchu? Kwa sababu tuliona hivi karibuni kuwa anatoka na Zuchu, kitu ambacho kilizua migogoro sana kwa watu wengi kuwa inakuwaje anatoka na mfanyakazi wake. Lakini pia wewe una comment yako ambayo unatamani kushare na sisi wana Bina Update, tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho unafikiria wewe baada ya kuwa Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote mwenyewe ameweza kupost hii video ambayo amepokea zawadi kutoka kule kwa Tanasha Donna. Hebu comment hapo chini, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika wewe mwana Bina Update, tutakuwa umetisha kinyama nyama. Bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni Bina TV. Kwa ingia Bina TV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni Bina TV na mimi ni Said Said.